Inabidi niweke mikono.
Mimi hapa naona tia maiki itakuwa ni bora, kwa sababu hapa mimi sauti ipo mwisho kabisa. Wako sasa, mimi nafunga maiki nikusikilize wewe.
Nilikuwa nataka microphone.
Anza kaka, anza uongeze tufutie maiki yako ndio utasikika vizuri ile ambayo unatia.
Sawa. Hivi kama sisikii kitakuwa tatizo ni kwako. Hivi unanisikia? Shabani. Shabani. Kwa-
Tunakusikia kaka, tunakusikia.
Hivi ni sawa.
Lakini kama unaweza kuachia ile ya pili sawa, kama itashindikana wewe nenda na hiyo hiyo basi, tunakusikia.
Ile ya pili unakusudia?
Unaweza ukabadilisha kidogo sauti uongeze huko kwako, si mnasikia?
Hivi unanisikia?
Tunakusikia shehe, endelea, tunakusikia, endelea.
Na hivi yapi sawa? Ya mwanzo au hivi?
Anza ya kwanza, anza ya kwanza.
Hii ni namba moja.
Namba mbili,
Hii ni namba mbili.
namba mbili, acha namba mbili, anza tu.
Sawa. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma
Nilikuwa simu yangu iko wazi.
Kaka, utaniwea radhi sasa.
sauti ndogo.
Naona leo tuna mtihani, sijui ni nini. Sudesi Sakina, ona leo ndio sidhani. Tizama kidogo eh, spika ziko mwisho, spika ziko mwisho. Tizama hapa kama kuna njia yoyote unaweza kuongeza sauti kwenye kompyuta. Changamka kidogo. Ah,
Assalamu alaikum.
jaribu kuongea na tukusikie sasa hivi.
Jaribu kuongea tukusikie.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bado kidogo. Ngoja kidogo, natia simu tutafute njia nyingine. Subhanallah. Wa alaikum salam.
Anza. Anza.
Jaribu kuongea doktor.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bado.
Endelea.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Endelee.
Endelea, uko sawa, endelea.
Naam. Tutafasiri leo mwanzo wa Qur'an kabisa kwenye Suratu An-Nas. Kisha darasa lingine tutafasiri Suratu Al-Falaq. Tusomee Shaaban kama utaweza, jazakallahu khair, kwa sauti nzuri hii sura. Tusomee Shaaban.
Naam. Nasikika? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Naam, hiyo ndio sura tutaishi nayo kwenye darasa letu la leo, na huenda sauti yangu ni ndogo kwa sababu ya mimi mwenyewe nimepunguza sauti huku nilipo. Tunafasiri Suratul Nas kama jinsi mlivyosikia imesomwa, tukichukua tafsiri yake, maana kwenye darasa letu au darasa zetu hizi tutaishi na vitu viwili au vitu vitatu: kisomo na maana, tafsiri. Maana ni kusema yale yale maneno mkiswahili. Tafsiri ni kukaa zaidi na kusharehesha kwa urefu na faida ambazo zipo mtu hawezi kuzipata mpaka kufichuliwa na sababu nuzul ya sura hiyo, kwa nini imeshuka na malengo ya sura hiyo. Kwa hiyo hapa tulipo tutafasiri Suratu Nas au tutaanza maana. Allah anasema qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda na Mola wa watu, maliki nas, mfalme wa watu, ilahi nnas. Qul a'udhu birabbin nas, sema na jikinga kwa mlezi wa watu, maliki nnas, mfalme wa watu, ilahi nnas, mola wa watu, min sharri lwaswasi lkhannas, na Mungu Allah alikinge na shari za vyenye kushawishi, vyenye kudanganya, vitu ambavyo vinamsahaulisha mtu, alkhannas, viitwavyo alkhannas. Au tafsiri nyingine, namuomba Allah nikinge alwaswasi, vinavyomsahaulisha mtu, alkhannas, ambavyo vimejificha, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambavyo vinashawishi, vinavyomsahaulisha, vinavyomdanganya mtu ndani ya kifua chake. Min aljinnati wannas, miongoni mwavyo kuna majini na miongoni mwavyo kuna watu. Hizo ndo aya sita katika hii sura. Kuna faida kadhaa nimeziandaa hapa, zinastahili kutegewa masikio na kunukuliwa. Faida ya kwanza ni kwamba Allah tabaraka wa taala kazungumza sifa tatu za kwake katika mwanzo wa hii sura. Sifa ya kwanza rububia, Allah anaonyesha kama yeye ndo mwenye kuumba, akasema qul a'udhu birabbin nas, sema najikinga na mola wa watu. Mola yani aliyeumba watu, najikinga na aliyeumba watu. Kwa hiyo kuna sifa ya kwamba Allah ndiye muumba. Kwa daima jikinge kwa Allah, yeye kwani aliumba. Muombe Allah akukinge kwa sababu yeye ndo aliumba. Muombe Allah akukinge kwa sababu yeye ndiye aliumba. Na sifa ya pili Allah ametaja katika hii aya, ufalme. Allah ndiye mfalme. Na sifa ya tatu al-ilahiyya, Yeye ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Kwa hiyo Allah ndiye muumba wa kila kitu na mfalme wa kila kitu na kila kitu kinastahili kumwabudu. Vitu vyote Allah alivyoumba, vitu vyote ni miliki ya Allah. Kwa hiyo Allah akawa alimwamrisha mtu amuombe yeye mwenye hizi sifa amkinge na shari lwaswasi lkhanasi, shari za vinavyomshawishi mtu vyenye kujificha. Na ni kitu gani kinamshawishi mtu kimejificha? Ni shaitani aliyewakilishwa kwa mwanadamu. Anasema Ibn Kathir, fa innahu ma min ahadin min bani adam illa walahu qarinun yuzayyinu lahu alfawahish, hakuna yoyote miongoni mwetu isipokuwa yuko na rafiki asiyemwacha katika majini, ampendezesheaye, anayempendezeshea maasi na mabaya. Sote tunayo shehe na maamuma, mwanaume mwanamke, mkubwa mdogo, mzee kijana, mcha Mungu mwovu, sote tuko na asiyetuacha katika majini. Kazi yake ukiona jambo la shirki analikupendezeshea kama halina nuru. Ndio utasikia watu wameingia kwenye shirki. Kwenye masala ya kuua anakupendezeshea kwamba hakuna tatizo. Ndio utasikia baadhi yetu tunaingia kwenye masala ya kuua, anakupendezeshea kama zina, tauba inakuaga au takusamehe. Sote hivyo basi, na riba na kuteta na kusema uongo na kuchonganisha na madhambi mengi, sote ndio pale utakutana mtu akikaa kwenye mjadala, kwenye kikao, akishindwa kumiliki ulimi wake mpaka anajikutana ameteta. Wala yaluhu juhdan fil khabal, na shaitani huyo ambaye humuoni anaitwa al-khannas, hachoki. Hata ukijitahidi kuwa mcha Mungu aje, yeye hachoki, hajali. Unajua wewe mwanadamu ukitaka kuwachonganisha watu wawili ukashindwa, unafikiri unawahela, unawaacha. Lakini shaitani akikushawishi usisali leo ukasali, hatakuacha kesho. Na atakayelindwa ni yule aliyelindwa na Allah. Allah tujalie miongoni mwao. Na huenda maneno mtu asiyakubali, lakini maneno aliyatamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi katika sahih anasema, ma minkum min ahadin illa qad wukila bihi qarin, hamna yeyote miongoni mwenu isipokuwa aliwekewaga rafiki mwenye kumshindikiza asiyemwacha katika majini. Qalu anta ya Rasulullah, kama mtume na wewe kuna jina wewe mtume? Qala na'am illa anna Allah ahanani alayhi fa aslam fala ya'muruni illa, hata mimi ninaye, Lakini Allah amenisaidiaga wa kwangu akasilimu. Sote tuko na majini, tuko na jini la tushawishi. Mtume naye alikuwa nalo, lakini limesilimu, alimwamrisha isipokuwa kheri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa itikafu, walikuwa wanakuja wake zake kumtembelea, lakini katika wake zake alikuwepo mke aitwaye Safia, alikuwa anaishi mbali kidogo, sio kama wakeze Mtume wengine wako karibu na msikiti, yeye anaishi mbali. Kwa ni usiku, Mtume akaona sitamwacha mwanamke peke yake apite usiku, acha nimshindikize. Akakutana na jamaa wawili barabarani, wakawa wameenda haraka haraka. Falamma raaya Rasulullah sallam asraa, walipomwona Mtume kuna mwanamke wakaharakia. Faqala Rasulullah ala rislikum, Mtume akamwambia njooni, njooni, innaha Safiyatu bintu Huyay, akamtizameni huyu ni mke wangu Safia. Faqala subhanallah ya Rasulullah, wakamwambia Mtume, ila Mtume hatuwezi kutuzania wote tena. Qal, Mtume akamwambia, na hapa ndo mahali shahid, inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, shaitani ana tabia kutembea kwa mwanadamu mwendo wa damu. Wa inni khashitu an yakdhifa fi qulubikuma shay'a au qala shar, na mimi nimeogopa asikutupieni kwenye nafsi yenu shari. Unaweza kuwa uko na mwenzako unamwamini kweli, lakini sheitani akawachonganisha kwa kuleta mambo mapya kwenye nafsi yako, kwa kumzania mwenzako, kumbe si. Kwa hiyo daima jikinge, usifanye kitu ambacho mwenzako atakuzania. Sheitani anapitiaga hapo hapo kutuchonganisha. Mwenzako amekuandikia message hukuiona kwenye simu, jaribu ujieleze, samahani, ulikuwa umeandikia message lakini sikujaliwa kuiona. Mwenzako alikupigia simu mara moja, mara pili, mara tatu, ujaribu kumwelewesha, usikae tu kimya, ananizania kheri inshallah. Bainisha. Umar bin Khattab anasema msijiingize sehemu ya kudhaniwa, mtadhaniwa na wale wenye kuwadhaniweni hawana lawama. Abubakar Siddiq alipotaka kufa alikuwa alipewa kwenye Baitu Mali Muslimin shamba la kumhudumia na familia yake, akamwambia lirudisheni. Akamwambia Abubakar Siddiq, ni haki yako hii, itabakia na familia yako baada yako taarithi. Akasema hapana, irudisheni. La uridu an adaa li ahadin maqala, sitaki nimwachie mtu baada yangu nafasi ya kujisema. Wewe jaribu sana, usimwachie mtu nafasi ya kukusema.
Shika tunyeni.
Kwa hiyo tunaweza kasema nini mnatutisha, tutafanya aje ili tuepukane na ushetani? Zipo hadithi kadhaa zinabainisha njia ya kuepukana na shetani, na pako hata maneno ya ulama wakubwa katika hilo. Imam Ahmad anasema anna alqalba mata dhakara Allah tasaghara shaitan wa ghulika, Wa in lam yadhkurillah ta'azama wa ghalaba. Nafsi inapomtaja Allah, shaitani anakuwa mdogo na anashinda. Lakini kama nafsi ya kumtaja Allah, shaitani anakuwa mkubwa na anashinda. Kwa hiyo hiyo ndio njia pekee ya kumwepuka shaitani, kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni faida ya kwanza nipenda nitoe hapa. Faida ya pili, kwa nini Allah amesema qul a'udhu birabbin nas, jikinge na Mola wa watu, na yeye ndiye mfalme wa vyote na mwenye kusuluhisha habari za vyote. Kwa sababu nyingi, sababu za Allah kuwataja watu. Kwa nini sisemi qul a'udhu bi rabbil alamin mfano, au qul a'udhu bi rabbil khalaiq, sema najikinga na Mola wa walimwengu, sema najikinga na Mola wa viumbe. Viumbe ni wengi, kwa nini watu tu? Kwa nini watu? Sababu ni mbili, ewe mtu, ya nas, sababu ni mbili, enyi watu, sababu ni mbili. Sikieni mjijue nafasi yenu mpaka Allah kubagueni nyinyi watu wakutajeni katika hii sura. Tena na sura inaitwa sura ya watu, Suratun Nas. Sababu ya kwanza, lianna nnasa muadhamun fa'alama bidhikrihim annahu rabbun lahum. Haya ni maneno ya Sabi al-Qurtubi, kwa sababu watu katika viumbe wa Allah wanaadhimishwa na kuheshimika. Katika viumbe wa Allah watu wanaheshimika na ni viumbe wa Allah bora. Watu sisi kwa Allah tuko bora. Mshukuru sana Allah hakukuumba huko mnyama, mshukuru sana Allah hakukuumba huko jini, alikuumba huko mtu. Katika viumbe pekee bora kwa Allah watu. Ndio maana Allah akaweka wazi kabisa kwenye Qur'ani, walaqad karramna bani adam, wanadamu ndio tumewakili. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas, kuumba mbingu na ardhi ni vikubwa kuliko kuwaumba watu. Kuumba mbingu na ardhi na kuumba watu. Kwa nini Allah asiseme kuumba mbingu na ardhi ni vikubwa kuliko kuumba majini? Kwa nini watu? Kwa sababu hivi viumbe ni viumbe Allah anavipenda, ndio maana akaweka sura ya hivi viumbe na akatuambia tujikinge na Mola wa hivi viumbe ambao ni sisi, ambavyo ni sisi. Na sababu ya pili, Allah kusema kul a'udhu birabbi nnas, sema najikinga na Mola wa watu, kwa sababu watu ni viumbe wenye shari sana. Ndio maana jikinge na Mola wa hao watu wenye shari. Watu wakikufanyia shari inauma kuliko ya Ibilisi, kwa sababu Ibilisi humkula, lakini ya watu unaiona. Ndio maana Allah akasema inna kaida shaitani kana dhaifa, Vitimbi vya shaitani ni dhaifu, lakini vitimbi vya wanadamu ni vikubwa. Inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu nyinyi wanawake ni vikubwa. Kwa hiyo kuwa naomba Allah kukinga na vitimbi vya hao watu. Maliki nnasi, ilahi nnas, mfalme wa watu. Kwani mfalme wa watu? Lianna fi nnasi muluka, kwa sababu kwa watu pako wafalme. Kwa hiyo Allah anawakumbusha, japokuwa mko na ufalme wa watu na wa urais, mimi ndio mfalme wenu nyote. Ilahi nnas, anayestahili kuabudiwa, mola wa kuabudiwa, kwa sababu watu wamethubutu kuabudu vingine visipokuwa Allah. Ndipo Allah akasema ilahi nnas, kuwakumbusha nyinyi watu ni ya nas, nyinyi mnaabudu kinyume na mimi. Mbona hivyo vitu ambavyo mnaabudu vinaniabudu mimi? Kwa katika hizi aya tatu, fadhakar annahu ilahuhum wa maabuduhum wa annahu alladhi yajibu an yustaadha bihi wa yuljau ilayhi duna almuluki waludhama. Kana kwamba Allah anataka kutukumbusha kwamba yeye ndo anastahili kuombwa kinga na yeye ndo anastahili kukimbiliwa. Tusikimbilie wafalme hawa duniani na tuwakimbilia hawa waheshimiwa duniani katika matatizo yetu, wakimbilia wafumu wa cheo duniani. Yeye ndiye aliumba vyote na yeye ndio mfalme wa vyote na yeye ndiye anayestahili kuabudiwa na vyote. Min sharri lwaswasi lkhannas, jikinge sana kwa Allah na shari za venye kushawishi. Alkhannas. Alkhannas ina maana gani? Alkhannas kama jinsi mlisikia navyoifasiri, nimesema ni vilivyojificha, lakini ulamaa wamepiga mbizi zaidi wakapata maana takriban 6 au 7 za alkhannas, na zote ni darasa kwetu, ni mawaidha kwetu, tunastahili kuzizingatia, zitatusaidia kwenye maisha. Maana ya kwanza ya alkhannas ni kiumbe kiko ndani ya mwili. Ukitazama hizi maana zote 6 au 7 zina maana moja, kuna kuingiliana, lakini zinatupa faida. Kila maana moja katika sita inakupa faida ya wewe kujijua, kujua unadili vipi na sheitani. Maana ya kwanza, kuna kiumbe kiko ndani ya mwili wako kinaitwa al-khannas, kama jinsi ilivyotangulia hadithi, inna shaytana yajri min ibni adam majra dam, shaitani anatembea kwa binadamu mwendo wa damu. Kwa kuna kiumbe mwilini mwako. Anaweza kuuliza swali mtu, ameingiaga vipi sheitani ndani ya mwili? Kwa hadithi Israiliyat ambayo si sahihi, lakini tunaisema katika matokeo kama haya kwa kumzidishia mtu ujuzi, haijui kama ipo wala hajasikiaga, na kwa kujua hila za sheitani. Inasema kwamba Al-Khannas ni mtoto wa Ibilisi, mtoto wa Ibilisi aliwahi kuzaa, akaona yuko bizi na majanga, akamfata Hawa mama yetu mke Adam, akamuomba amlelee huyo mtoto. Waqala, nilelee naye. Alipokuja Adam akaambia Hawa, nani huyu mtoto, toka wapi?
Akamwambia amekuja naye adui yetu hapo hapo duniani, akanambia nimlee. Adam akamlaumu mke wake Hawa, alam aqul laki la tuti'ihi fi shay wa huwa alladhi gharrana hatta waqana fi lmaasiya. Mke wangu, sishawahi kukataza usimtii kwenye kitu chochote. Unasahau kama ye ndo adui yetu, ametudanganya tukatoka peponi tukafanya maasi. Na hii ni dalili kwamba shaitani anatudanganya tufanye maasi. Adam akakasirika, akachukua ule mtoto wa shaitani akamkata vipande vinne, akafika anachukua vile vipande akavifunga kwenye miti minne kwa kumkasirikisha zaidi shaitani. Maanake amechukua ule mtoto akamkata vipande vinne, akaua, akafunga kipande kimoja kwenye mti kule, kipande kingine kwenye mti huyo, kingine kwenye mti kule, vipande vinne, kwa kumkasirikisha shaitani zaidi, jinsi atakavyoona mtoto wake aliuliwa. Ibilisi alipokuja akamwambia Hawa, mtoto wangu yuko wapi? Akamwambia Adam alimchinja chinja na kumkatakata. Faqala Iblis ya khannas, ewe khannas, akamjibu yule mtoto akawa mzima, vile viungo vyote vikajiunga, akawa mzima. Na huyu ni nguvu za Allah kwa mtihani. Akamwendea Hawa akamwambia, nimekuchungisha mtoto wangu, nilelee naye mpaka nitakapokuja kumchukua. Adam aliporudi tena akamuona Hawa amemchukua ule mtoto, akakasirika, nisha kukataza Hawa mara ngapi? Na hii ni dalili kwamba Ibilisi anapitia sana kwa wanawake na anafika sana na anafaulu. Kisha wanawake sasa wanatufikia sisi na wanafaulu sana na tunaanguka sana. Ibilisi angepita kwa mwanaume moja kwa moja mubashara, lai angepata isipokuwa madogo, lakini kwa mwanamke anapata mengi. Na hii pia ni dalili kwa Kiislamu kwamba mwanamke usimpige ukaja kutaka kuua na kumuumiza eti kwa sababu umemkataza jambo akalirudia. Ibilisi akakasirika, akamchukua yule mtoto. Adam akakasirika, akamchukua yule mtoto akamuunguza na moto, akachukua majivu akayatupa baharini, mengine akarusha kwa upepo. Ibilisi alipokuja akamuuliza Hawa, mtoto wangu uko wapi? Akamwambia Adam alifanya kadha wa kadha. Ibilisi akamwita yule mtoto akarudi kufufuka, ya khannas, akafufuka, akampeleka kwa Hawa mara tatu, akamwambia nilelee. Adam alikuja tena akakutana na Hawa iko naye. Kwa hiyo nyumbani kwako usikasiriki mpaka ukataka kuua. Ibilisi anapitia kwenye majumba yetu. Ndio maana aya Ibn Umar, sahaba mwema, alikuja mmoja katika maswahaba kwenye harusi yake, akakutana walipamba kibabazi, decoration kwa leo ya kibabazi, lakini akamwambia umefanya nini? Na Mtume alikataza, akasema ghalabatna nisauna, wanawake zetu wametushinda nguvu. Akasema siwezi nikaingia katika harusi yako, sikudhani kwamba wewe wanawake wanaweza kushinda nguvu. Alikuwa ni Abu Ayyub, akarudi akuingia kwenye harusi. Na hii ni dalili kwamba harusi ikiwa na maasi usiingie wala usishiriki. Kwa hiyo wanawake huwa mara nyingi wanashawishika na alkhannas.
Mara tatu Adam akamwambia Hawa, sasa huyu mtoto ili usirudi kumchukua, ngoja nikuoneshe. Akachukua akamchoma, akamchoma vizuri, akaweka na mafuta na ndimu labda na vitunguu. Akaambia Hawa, kaa hapo tunamla. Wakamla. Ibilisi akaja akamwambia Hawa, mtoto wangu yuko wapi? Akamwadisia. Faqala ya khannas, ule mtoto akamjibu, ndiyo, yuko kwenye mwili wa Adam na Hawa. Faqala Iblis, hadha alladhi aradت wa hadha maskanuka fi sadri waladi Adam fahuwa multaqim qalbi bin Adam ma dama ghafilan yuwaswisu. Akasema hili ndio nilikuwa nataka, hapa ndipo nilikuwa nataka uishi, na ndiyo sehemu yako ya kuishi ndani ya mwili wa wanadamu. Akamwambia endelea ukimeza roho ya mwanadamu maadamu amekula wewe, imeze roho yake. Ukiimeza atohisi ataghafilika na kutafuta akhira, labda amtaje Allah. Kwa hiyo Al-Khannas tuko naye kwenye miili yetu. Anasema Al-Qurtubi, hadha al-khabar ذكر هذا الخبر الترمذي الحكيم في نوادر الأصول بإسناد عن وهب بن منبه وما أظنه يصح. Hizi ni katika zile hadithi za Israiliyati, si sahihi, lakini zinaweza zikakujenga kitu fulani na zinaweza kutengeneza kitu fulani, kwa sababu matokeo ambayo yako katika kisa hichi yanatokea hasa hasa Ibilisi kupitia kwa wanawake kutuangusha sisi wanaume. Maana ya pili, ameitwa Khannas kwa sababu huwa anajificha, na ndio maana kwenye Suratu At-Takwir aya 15 Allah akasema fala uqsimu bil khunnas, na hapa kwa vinavyojificha. Kwa hiyo Al-Khannas ni jini uko naye anajificha, labda amejificha ndani ya mwili wako. Unaona kama hii inaambatana, hii ni maana ya pili, inaambatana maana ya kwanza. Na maana ya tatu ameitwa Khannas kwa sababu yani ataakhar, maana Khannas ataakhar, ukimtaja Allah anafika akimbia. Khannas ni kitu chenye kukimbia. Na katika hadithi inna shaitana jathim ala qalbi ibni adam, hadithi inasema shaitani amekaa kwenye nafsi ya mwanadamu, akighafilika anamdanganya. Wa idha dhakara Allah khanasa, lakini akimtaja Allah anakimbia. Kwa khannas ni chenye kukimbia. Hiyo ni maana ya tatu. Maana ya nne, alkhannas alifsad, yani mwenye kuharibu. Kwa jikingeni na shari ya vyenye kuharibu, shaitani anaharibu. Na maana ya tano, ameitwa hivyo kwa sababu ni mwenye kurejea. Anapokuja kukushawishi ukimdhukuru Allah anarejea nyuma. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, anashawishi ndani ya vifua vya watu. Qala Muqatil inna shaitana fi surati khinzir. Anaweza kauliza mtu sasa, mwanadamu Ibilisi kwenye mwili wa mwanadamu uko aje? Ni kadogo kwenye nafsi tu, kwenye roho, kwenye kifua, au ameenea mwili wa mwanadamu?
Muqatil anasema sheitani iko katika mwili wa mwanadamu kwa picha ya nguruwe, anatembea kwenye mwendo kwenye mwili wa mwanadamu, mwendo wa damu kwenye mishipa. Allah ndo alimpa uwezo, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas wa fi sahih an nabi sallam, na hilo linahakikishwa kwenye sahih. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, sheitani anatembea kwenye mwili wa mwanadamu mwendo wa damu. Mmoja katika masahaba anaitwa Abi Thalaba al-Khushani alimuomba Allah amuoneshe sheitani na ni sehemu gani anakuwa kwa mwanadamu. Akajaliwa kumuona labda kwenye ndoto, akaja kumuona gisi alivyo kwa mwanadamu, yadahu fi yadayhi, una gisi ulivyo mwanadamu, hii mikono yako, shaitani iko ndani ya mwili wako na mikono yake kwenye mikono yako na miguu yake iko ndani ya miguu yako na mwili wake uko ndani ya mwili wako. Jinsi ulivyosimama ndivyo jinsi alivyosimama na yeye ndani ya mwili wako. Sema tu yeye anakuwa yuko na mdomo wa mbwa. Ukimdhukuru Allah anafika anadhoofika ndani ya mwili wako, na ukighafilika anapata chakula na nguvu katika mwili wako, anakuchezea. Inapokelewa kwa mmoja katika matabiina, Abdurrahman bin Aswad au mwingine, anasema na amekwisha kuwa mzee kikongwe, shazeeka shehe, hahitaji wanawake. Anasema siamini, sijiamini. Ashakuwa mtu mkubwa kama mtu thamaninati, hahitaji mwanamke wala hana matamanio. Anasema siamini nafsi yangu, yani bado mpaka hivi, japokuwa nishakuwa mzee kikongwe, naogopea nafsi yangu zina. Wakaambia kivipi? Kwa sababu sheitani amesimama kwenye mwili wangu kama jinsi nilivyosimama kwenye kila kiungo cha mwili wangu yupo sheitani. Naogopa nisije kukaa na mwanamke sehemu ambapo Allah amekataza, labda siri. Niko mzee kikongwe mimi, lakini sheitani ameenea mwili wangu na sehemu zangu za siri yupo, akapuliza sehemu zangu za siri, akazipa matamanivu, zikainuka, nikajikuta nimeingia kwenye zinaa. Anasema sio, naogopea nafsi yangu, ingawa niko mzee kikongwe, mjongelee mwanamke nikakaa naye siri au nikamshika mwanamke baki mkono, shaitani asije kuamsha sehemu zangu nyeti kakutana nimeteleza. Vipi kwa huyu kijana mbichi, ujiogopee nafsi yako hilo. Wa waswaswatuhu, na namna anavyoshawishi shaitani, huwa duau litaatihi bikalamin khafi yasilu mafhumuhu ila alqalbi min ghairi samai sauti. Shaitani kisa anapokushawishi mwanadamu anakuita kwenye maasi kwa sauti hafifu, hauisikii lakini unaifahamu kwenye roho yako, na Allah anayaweza hayo yote, min aljinnati wan nas. Kuna mashaitani ya tushawishi ya kibinadamu na ya kijini. Al-Qurtubi anasema akhbar anna almuwaswis qad yakun min annas. Allah tukhabarisha katika hii aya kwamba shaitani anaweza kuwa ni katika watu. Fatawadh billahi min shayatini al-insi wal jinn. Kwa hiyo tuwe tunaomba Allah sana atukinge na mashaitani wa watu na majini. Ndio maana Allah akathibitisha hili kwenye Suratul An'am aya 112 akasema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatina al-insi wal jinn, kila nabii tumewekea adui wa kibinadamu na kijini. Na Shaitani wa kibinadamu ni mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu shaitani wa kibinadamu anakujia live, anakudanganya, lakini shaitani wa kijini hauoni. Shaitani wa kibinadamu tamjuaje? Ndio huyo anakuja anakuambia mzinzi, huyo ni shaitani. Huyo anakuambia ule riba, shaitani. Anakuambia utete, shaitani. Useme uongo, chonganisha, shaitani. Binadamu unamuona dhaifu. Tujikinge sana na shaitani wa kibinadamu kwa kuomba Allah dua na pia kujiweka mbali na marafiki wa kishaitani wabaya. Na tukimalizia tuseme huyu Al-Khannas ni yule jini ambaye anachonganishaga watu. Unaona, wewe unaweza ukawa uko ndani ukamfanyia mtu kitu kibaya ndani, kisha mtu hakukuona akashakia, akakuzania huyu mtu ndani kwa fanya, au mathalan umwekea mtu sumu, hii haya maji, hii juice sina sumu, akashakia tu, hajaona kitu ulioweka, lakini akakutizama akashakia ni ile jini la Khannas. Sasa uliweka, kila mtu yuko na jini lake la Khannas. Sasa uliweka ile la kwako limeona, kisha ili wachonganishi likafika linampa ule jini wa Khannas wa ule mtu unataka kumfanyia ubaya, kisha ile jini likamfunulia huu jamaa kwenye nafsi akakudhani. Kwa hiyo tunapodhaniana na kuwekeana beef ni mchezo wa hizi jini ziitwazo Al-Khannas. Malizia hapa na Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi alimletea mfumo chao, kaambia huyu anajua ghaibu, ukifanya kitu siri ndani yeye anakijua, mleteni. Akamleta, akachukua mawe akazoa, akamwambia mangapi haya? Niambie. Wewe unajifanya kama unajua ghaibu, niambie ni mangapi? Akamwambia siyajui. Akamwambia mkamateni, mfungeni macho. Akamfunga kaenda pembeni, akachukua mawe akayahesabu, akahesabu tisa. Akamwambia mangapi haya? Akamwambia matisa. Akamwambia kwa nini mara ya kwanza hukujua hivyo unajua? Akamwambia mara ya kwanza sikujua kwa sababu umezoa wewe, wewe hukujua na jini lako la khanasi alikujua na la kwangu alikujua na mimi siwezi nikajua. Lakini mara pili umehesabia taratibu ukajua, na jini lako la khanasi likajua likalipa jini langu la khanasi na lenyewe likalipa. Subhanallah. Ndo pale unaweza ukaiba kitu ndani, mkaenda kwa mfumo akakwambia mwaiba ni fulani amepatia jini lako la khanasa umeiba, limeliambia jini la khanasi la ule mfumo siri. Kwa haya majini ya khanasi ndio yanachonganisha ulimwengu. Kama watu wanawekeana bifu, wana amani, wanaacha kusemeshana, wanachukia jini la khanasi. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi wasallam. Shaban, tumemaliza? Shaaban upo?
Gani? Doktor,
Naam,
tupo hapa. Unasema nini?
naam.
Shabani, siwasikii, napiga fujo.
Doktor, kuna watu wanataka kukuuliza kidogo hapo.
Naam.
Muulize tu hapo kwenye simu.
Maswali yasizidi matatu, Shabani.
Muda umekwisha kwa sababu zile dakika 45 zimeisha. Tumepata tabu ya kutokusikia. Wiki ijayo tutajipanga vizuri sana. Tumesikia kwa mbali, tulikuwa tumejaribu kugawana gawana simu, lakini tumekuelewa alhamdulillah. Lete tu maswali, naona
Kama umerekodi,
basi tuanze madarasa nyingine.
unaweza kukata hiyo kwa Shabani,
Maswali mawili. Naam,
kama umerekodi unaweza kukata hiyo rekodi ukarusha kwenye kundi, watafaidika zaidi.
inshallah tumefanya rekodi.